Uongofu Hub TV, the Center of Islamic Guidance.
Huko peponi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wataambiwa iqra wartaq warattil fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha, soma Qur'ani kisha panda hizo ngazi. Kadiri aya utakaposoma nafasi yako peponi itaishia pale kutokana na aya ulizozisoma. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mtu atapandishwa ngazi. Aona Suratul Fatiha, haya kaa kwenye Suratul Fatiha. Wewe mimi Qul Huwallahu unazijua, haya kaa hapo kwenye Qul Huwallahu. Wewe sijui mimi, yani kila mmoja na aya yake vile utakapoishia. Wewe juzu amma vipi, imepanda? Ah, juzu amma hapa nyingine imetoka toka, kuna sura sizijui, basi utakaa hapo. Ah, wewe sijui nini, ambaye wewe kaeni VIP huko sasa. Hawa watu wa Mwenyezi Mungu hawa maalum, hawa kitabu kizima kiko kichwani. Hawezi kufanana. Tumeelewana jamani? Kuna daraja, hizi pepo zina daraja. Kwa hiyo daraja yako itatokana na wewe vile ulivyosoma. Kwa hivyo kwa nini tusitafute kupanda panda? Na sio hivyo tu, wewe ukisoma Qur'ani thawabu zake zinaenea kwenye umma kwa kiasi kikubwa. Kama mtoto vile anaposoma Qur'ani mpaka baba yake leo hafidhu Qur'ani, baba yake atavishwa taji siku ya Kiyama kwa sababu mwanae kahifadhi nini? Qur'an. Tumeelewana jamani? Yaani wewe umefundisha mwanao Qur'ani akahifadhi, siku ya Kiyama unavishwa nini? Taji lile la kifalme. Kwa nini? Kwa sababu mwanao kahifadhi Qur'an.